Vita hii ya Badiri, na Qur'ani imesema kabisa, laqad nasarakumullahu bibadiri wa antum adhilla, Mungu amewanusuruni vita ya Badri na nyinyi mlikuwa dhalili, kwamba ushindwaji wa Abu Sufiani na wenzake katika jeshi la Abu Sufiani la watu wa Maka ilikuwa ni karama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillah, Bibi Khadija anakuja kumtembelea Bwana Mtume kwa mahaba makubwa aliyokuwa kati yao, na Mwenyezi Mungu akaweza kuileta roho yake ikija na Jibrilu, na Mtume ameambiwa abashirie pepo. Nileteeni hapa aliyekuwa mashuhuri anayeeleweka sana. Ma samaitumuhu, mumemwita jina gani? Qulna, tukamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Harban, jina lake nimemwita Harban. Qala, akasema Mtume, la, hapana, jina hilo liondoke, bal huwa Hasan, isipokuwa yeye kuanzia sasa ataitwa Hasan.
Salli ala Muhammadin wa alihi khairil wara sajiya waghfir lana ya dhal ula fi hadhihi al-ashiyya.
A'udhu billahi minash shaitani laini rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Wassalatu wassalamu ala al-mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Leo nitazungumzia kuzaliwa kwa Imam Hassan mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kama ilivyopokewa ndani ya vitabu. Lakini ni bora zaidi katika kuzungumzia kuzaliwa kwa Imam Hassan nianze kuzungumzia kuolewa kwa mama yake Imam Hasani ambaye ni Bibi Fatima mtoto wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na hadithi mbalimbali zilizopokewa, an Ali radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atani malakul faqala ya Muhammad inna Allah ta'ala yaqra'u alayka salam wa yaqulu laka inni qad zawwajtu Fatimata ibnataka min Ali ibn Abi Talib fil mala'i al-a'la fazawijha minhu fil ardi. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Saidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, amenijia mimi malaika na ameniambia, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutolea wewe salam na anakuambia wewe, mimi nimemwozesha binti yako Fatima kwa Saidina Ali bin Abi Talib, harusi imefanyika huku mbinguni na malaika. Sasa na wewe muozeshe huyo huko ardhini. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba Imam Hassan alayhi salam kumpata kwake mama yake, kuolewa kwake ni ndoa zilizofungwa mbili. Kwanza ilifungwa mbinguni mbele ya malaika na msimamizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akaamrishwa babu yake Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuozeshe binti yake Fatima kwa Saidina Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo inaonekana kwamba ndoa ilikuwa ni ndoa mbili na ndoa hizo zote zimeridhiwa na za amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hadithi hii ukitaka kuipata utaipata vitabu vifuatavyo: Dhakhairul Uqba fi Manakibi Dhawil Qurba cha Muhibbuddin Ahmad ibn Abdullah Tabari katika ukurasa wa 31 katika mlango dhikri tazwiji llahi ta'ala Fatimata alayhi aliya fil mala'il ala bimahdhar min almalaika. Pia utaipata katika Sawaiqul Muhrika ukurasa wa 173 na 142 katika babu ya 11. Pia utaipata katika Nurul Abswari ukurasa wa 53 na utaipata katika Yanabiul Mawadda juzu ya pili ukurasa 125 katika babu wa 56 katika al-ahadithi alwaridatu fi Dhakhairul Uqba, pia inapatikana katika hadithi ya 359. Kwa hiyo utakuja ukuta mambo yote haya yanapatikana ndani ya vitabu. Kwa hiyo ndoa ilikuwa ni ya halali, ilisimamiwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu ndo anetujua jinsi tulivyo na namna gani aweze kutengeneza. Kwa hali hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwozesha Bibi Fatima Kwa Saidina Ali kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, katika hadithi nyingine inaelezea kama ilivyopokewa katika vitabu vya hadithi, an Ibn Abbas qala, kutoka kwa Ibn Abbas alisema, lamma tazawaja Ali Fatimata, alipomuoa Saidina Ali bibi Fatima, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake alisema, utiha shay'a, mpe mahari yake chochote kile. Qala Saidina Ali akasema, ma indi, sina mimi chochote cha kumpa, ma indi shay'un. Qala, akamwambia, fa inna dar'aka alhatmiya, lile guo lako la chuma lilikuwa limetengenezwa kwa kujihami katika vita, liko wapi? Akasema ninalo. Saidina Ali akachukua akaenda kuliuza, thamani yake ndiyo akampa Bibi Fatima kuwa ndiyo mahari aliyoolewa mama yake Saidina Hasani kwa baba yake Saidina Ali ibn Abi Talib. Iliuzwa nguo ile ya kupambania vita, ndiyo ikawa zawadi kwa Bibi Fatima mahari. Habari hizi utazikuta utoaji wa mahari hii katika vitabu vifuatavyo: Sahihi Ibn Hibban juzuu ya 15 kurasa 396, katika Manaqibi Ali radhiyallahu anhu, katika dhikri ma ata Ali radhiyallahu anhu fi sidaqi Fatimatan. Kwa hiyo ukifungua hapo utaipata, au utapata katika Masnadi Ahmad ibn Hanbali katika zile namba za pembeni, sizungumzii za juu wala za chini, ninachozungumzia za pembeni. Kwa hiyo ameandika 1/80. Kifungu hicho kidogo ukisoma hadithi hii utaipata kwamba aliuza lile nguo la chuma la vita kupatikana mahari ya kumwolea Bibi Fatima. Pia unaipata hadithi kama hii katika kitabu kiitwacho Sunani Abi Daudi katika juzu ya kwanza katika ukurasa wa 472 hadithi ya 2125 katika kitabu Nikahi, babu fi rajuli yadkhulu bimraatihi qabla an yanqiduha shay'a. Kwa hiyo mlango huo ukiipata utaenda kuona. Pia utakuja kuipata katika Sunani Nasai katika juzu ya 6 ukurasa 209 katika kitabu Jihadi, rukhsatu fi safarati inda tazwiji, utaipata hiyo. Kwa hiyo ukipata kitabu Jihadi utaenda chini utakuta mlango ameandika rukhsatu fi safarati inda tazwiji. Na pia utaipata katika Sunani al-Kubra juzuu ya 7 ukurasa 234 kitabu Sidaqi, babu ma yustahabu min qasdi fi sidaqi, utaipata hiyo. Pia utaipata katika Masnadi Abi Ya'la juzuu ya 4 ukurasa 328 hadithi ya 2439, utakuta hiyo. Pia utaipata katika Kanzul Ummalu juzuu ya 13 ukurasa 118 hadithi ya 36379 katika mlango unaitwa Fadhailu Aliyu, hiyo utaipata. Pia utaipata katika kitabu kiitwacho Tarehe Baghdadi juzuu ya 4 katika ukurasa 416 hadithi ya 2199. Ahmadu ibn Shaibu ibn Salihi ibn Husaini Abu Mansuri al-Waraqi, hapo utakuja kuipata. Pia utakuja kuipata Tarehe Madinatu Dimeshqi katika juzu ya 42 katika ukurasa 124, hapo utakuja kukuta. Na hadithi hii imekuwa ni mashuhuri kwa sababu wapokezi wamekuwa ni wengi, na wewe utakuwa umefaidika katika haya. Kwa hiyo mahari Bibi Fatima ilitolewa kwa kuuza nguo ambayo alikuwa amenunuliwa na Bwana Mtume Saidina Ali kwa ajili ya mapambano ya vita. Kwa kukosa kitu akatoa mahari. Kwa hiyo inaonekana mahari ni kitu cha wajibu katika Uislamu. Pia baada ya hapo alipoolewa ndipo akaishi na Saidina Ali ibn Abi Talib, na katika maisha yao alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amewabariki. Ni maisha mazuri, hayakuwa na maisha ya utata yoyote, kwa sababu Saidina Ali ibn Abi Talib ukifungua katika surati Taharimi Katika tafsiri Ibn Kathiri sura 33 aya ya 33, katika wale waliondolewa uchafu katika maisha yao, innama yuridu Allah liyudhhiba ankum rijsa ahlul baiti, utamkuta Saidina Ali yupo na Bibi Fatima alayha salam binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yupo. Kwa hiyo hawa ni wasafi, ndoa za wasafi watupu. Na pia ukiingia katika tafsiri katika surati Taharimi aya ya kwanza iliyosema lima tuharimu ma ahalla Allahu laka, katika tafsiri ya Kiswahili Abdullah al-Farisi wameeleza Bibi Fatima mmoja wa wanawake waliokuwa wakamilifu duniani wanne, na yeye yupo. Kwa hiyo Saidina Ali ni mtu ambaye safi na Bibi Fatima ni mtu ambaye safi. Kwa hiyo ndoa yao watazaa kizazi safi, kwa sababu wako wasafi kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ukiangalia katika misimamo yake, hata katika kuita jina la alipozaliwa Saidina Hassan, utakuta wa kizazi cha Mtume wote wanaitwa na nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kutokana na hadithi inasema, ana Aliyu qala, kutoka kwa Saidina Ali alisema, lamma ulida al-Hasani, alipozaliwa mwenangu Hasan, samaituhu Harban, nilimwita jina la Harba. Fajaa an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akaja Mtume rehma na amani juu yake, faqala aruni mashhura, nileteeni hapa aliyekuwa mashuhuri anayeeleweka sana. Ma samaitumuhu, mumemwita jina gani? Qulna, tukamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Harban, jina lake nimemwita Harban. Qala, akasema Mtume, la, hapana, jina hilo liondoke. Bal huwa Hasan, isipokuwa yeye kuanzia sasa ataitwa Hasan. Falamma ulida al-Husaini, na pia alipozaliwa Husaini, samaituhu Harban, nikamwita tena jina la Harban. Fajaa an-nabiyu sallallahu alaihi wasallama, akaja Bwana Mtume rehma na amani juu yake, faqala, akasema, aruni ibni, nionyesheni mwanangu. Ma samaitumuhu, mumemwita jina gani? Qulna, tukasema Harban, tumemwita Harban. Qala, akasema bal huwa Husainun, isipokuwa huyo kuanzia sasa jina lake Husain. Falamma ulida li thalithu samaitu Harban, na nilipozaa mimi mtoto wa tatu nikamwita tena jina la Harban. Fajaa an-nabiyu sallallahu alaihi wasallama, akaja Bwana Mtume rehma na amani juu yake, faqala, akasema, aruni ibni, nionyesheni mtoto wangu. Ma samaitumuhu, mumemwita jina gani? Faqulna samainahu Harban, tukamwambia tumemwita Harban. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, bal huwa Muhsinun, bali huyo ni jina lake Muhsin. Thumma qala, kisha akasema, innama samaituhum biwaladi Harun, mimi nimewaita hao kwa jina la watoto wa Haruni, Nabii Haruni ndugu yake na Nabii Musa alayhi salam. Kuna Shibri wa Shabiri wa Mushbar, kwa Kiarabu ndiyo majina hayo. Kwa hiyo mpaka hapo utakuta majina yao pia ni sunna, ni hadithi ya Bwana Mtume sasa. Kwa hiyo kusema Hasan ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii utaipata katika Sahih Ibn Hibbani juzuu ya 15 ukurasa 410 katika kitabu Akhbaruhu sallallahu alaihi wasallam an manaqibi sahaba manaqibi al-Hasan wal Husain alayhi salam dhikri al-Hasan wal Husain sibtai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukifungua sehemu hizo utazikuta. Pia utaipata katika zile namba za pembeni katika kitabu Masnad Ahmad ibn Hanbali, ukiangalia tu 1/98, kipande hicho kifupi utaona. Pia hata ukitazama 1/118 utaangalia katika hicho kipande kifupi pia utaona hadithi ya jina la Hasani kuwa ni sunna, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alinukuu majina ya Nabii Haruna kwa watoto zake. Pia utapata ushahidi huo katika Al-Mustadrik ala Sahihaini. Huyu anazo namba, vitabu vingine anaweka namba juu, nyingine chini, ila mimi ninachozungumzia ni zile namba za pembeni. Zile namba za pembeni ukitazama katika Mustadrik ala Sahihaini, wengine wanakiita Mustadrik al-Hakim Angalia katika juzu ya tatu, katika juzu ya tatu, yani wanaandika 3/165, pia 3/180 kwa namba za pembeni. Zile za juu kitazama huoni, tazama za pembeni wanaandika namba 3/165, 3/180. Kwa hiyo utaziona hizo. Pia utaipata katika kitabu kiitwacho Sunanil Kubra katika juzu ya 6 ukurasa 166, kitabu Ahyail Mauti katika babu sadaqatun fi waladil banina wal banati wa man yatanawaluhu ismul waladu wal ibnu minhum. Pia utaipata katika kitabu kiitwacho Tarehe Madina Dimeshki juzu ya 13 ukurasa 170, Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manafi ibn Qusay. Kifungua umo utakuta. Kwa hiyo majina yao yametoka moja kwa moja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani juu yake. Pia katika kuzaliwa kwake Imam Hasan, kwa mujibu wa vitabu vinasema amezaliwa Imam Hasan ibn Ali ibn Abi Talib alayhisalam katika mji wa Madina katika mwezi 15 wa Ramadhani mwaka wa 3 wa Kiislamu Hijiria. Hapo alipozaliwa mama yake Bibi Fatima Zahrai alayhi salam alimbeba mwenawe na akaenda naye kwa baba yake Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani juu yake, katika siku ya 7 toka kuzaliwa kwake Imam Hasani. Alibebwa na kitambaa cha nuru kilichotoka kitakatifu peponi. Hicho kitambaa kilichofungiwa kilikuwa cha nuru kutokea peponi. Alikuja nacho na malaika Jibrilu alayhi salam, kuja naye kwa Mtume, na Mtume ndiye akampa Bibi Fatima akawa amemfunga, na Bibi Fatima ndo akawa amemfungia kuelekea kwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuita Hasani, na hapo ndiyo akamchinjia mbuzi kafara ya hakika. Kwa hiyo hakika alifanyiwa Saidina Hasani kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na ile hakika alichinja huyu kondoo na siku ya 7 hiyo, na hapo hapo vitabu vingi vinasema akafanyiwa sunna katika hiyo siku ya 7. Kwa hiyo hakika ni kufika siku 7 kwa mtoto na sio kinyume chake. Hadithi hii utakuja kuipata katika vitabu vifuatavyo: Tajil Mawalidi katika ukurasa 24, babu rabi fi dhikri al-imamu thani wa huwa al-Hasan ibn Ali alayhi salam. Pia utaipata katika Tarehe Madina Dimeshki juzu ya 13 ukurasa 167 hadithi ya 1383, Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manafi ibn Qusay. Pia utaipata katika Tarehe Tabari katika juzu ya pili ukurasa 660 katika mwaka wa 3 Hijiria, mwanzoni mwanzoni tu. Pia utaipata katika kitabu kiitwacho Sunani Tirmidhi katika juzu ya 3 ukurasa wa 37 hadithi ya 1556, Abwabil Alahi babul adhana fi udhunil mauludi, babu ya 18 utakuja kuipata hiyo. Pia utakuja kuipata Sunanil Kubra katika juzu yake ya 9 katika ukurasa wa 304, Jimai abwabul aqiqati babu ma jaa fi tasadduqi bizinatun sha'ratin fiddatin wa ma ta'ti alqabila. Habari hizo utazipata. Pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kutokana na hadithi nyingine iliyopokewa an Abi Rafi qala lamma ulidat Fatimatu Hasana, kutoka kwa baba Rafi alisema Bibi Fatima alipomzaa Hasani, qalat, akamwambia baba yake, baada ya kuona baba yake na yeye kachinja kondoo kwa ajili ya kafara ya mwenawe. Sasa Bibi Fatima na yeye akamwambia baba yake Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, ala aq, je, na mimi sitakiwi kuchinja tena baada ya kumchinjia wewe? An ibni, mtoto wangu huyu, bidami, imwagike damu. Qala, Mtume akamwambia la, hapana, akashachinjiwa mara moja basi natosha. Walakin ahliqi ra'sahu, lakini mnyoe nywele zake.
Watasaddaqi, na utoe sadaka, biwazni sha'rihi, kwa uzito wa nywele yake, min fiddati, kutokana na fedha, ala almasakina, kwa maskini, wal awfadhi, wa kana al awfadhi nasa min ashabi rasulillah, kwamba na pia wale aufadhi wape nao walikuwa ni jamii ya watu wanaenda kumwomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umaskini wao, muhtajina, wenye kuhitajia, fil masjidi, msikitini, au fi safa, au safa, yani nyumba yake ipo kushoto, kuliani msikitini, kwa nyuma kidogo nyumba yake kulikuwa kuna sehemu kunaitwa Safa pale Madina, na mpaka leo alhamdulillah ipo. Walikuwa watu wanaenda kuomba pale, basi ndio akaambiwa atoe sadaka Bibi Fatima. Pia hadithi kama hiyo utaipata katika Masnad Ahmad ibn Hanbali, unaangalia humu pembeni una 6 mkwaju 391. Kwa hiyo utaipata hiyo 6 namba 6 mkwaju 391. Pia utaipata Fathul Bari Ibn Hajar al-Asqalani katika juzu ya 9 ukurasa 515, kitabu la Aqiqa, babu imatatul adha an sabiyi fil aqiqa. Kwa hiyo hapo ukifungua utakuja kuiona. Kwa hiyo Imam Hassan alayhi salam yeye alizaliwa kwa mujibu wa vitabu vinaeleza ni siku ya Jumanne, ilikuwa mwezi 15 mwezi wa Ramadhani katika mwaka wa Kiislamu, mwaka wa Hijiria, tokea Mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Ndiye aliyetangazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni khalifa wa Waislamu wote duniani baada ya baba yake. Kwa hiyo khalifa wa kwanza ni Saidina Ali na khalifa wa pili ni huyu kijana ambaye ni Saidina Hasani alayhi salam. Huyu Saidina Hasani alayhi salam katika vitabu tukimwangalia, kwa sababu baba yake ni mtu mkamilifu, mama yake ni mtu mkamilifu, alikuwa na elimu toka kijana mdogo. Kama alivyosema babu yake, mimi ni jiji la elimu, Saidina Ali ni mlango wake. Na Saidina Ali akasema, niulizeni kabla sijaondokeni na elimu ya kila kitu. Na Imam Hassan kuzaliwa kwake na kufanyiwa hakika kwake, alipata elimu toka angali mdogo. Kuna safari moja wakati wa Ali ibn Abi Talib, baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kule Shamu alitawala Bwana Maawiya. Mayahudi wakakataa kumpa fidia ile iliyokubalika katika nini mujadala ule, fa in hajaka fihi min ba'di ma ja'aka min ilmi faqul ta'ala nadu abna'ana wa abna'akum. Iliposhuka aya hii kwamba wafanyiane kiapo na wale Mayahudi wana jirani, na wana Mayahudi wana jirani wakakataa, kama inavyoeleza katika Ibn Kathiri katika aya hii, na pia katika Jalalaini, katika ndani ya tafsiri ya mwenye Jalalaini katika aya hii. Basi Mtume aliwaambia tuombe dua. Baada ya kuomba dua, wale Mayahudi walikataa, walisema hatutaki. Mtume akaambia kama mtaki, mnatakiwa mlipe kodi ya kichwa. Wakakubali. Sasa alipokubali wakawa wanalipa. Sasa baadaye wale Mayahudi wakakataa kumpa Maawiya zile zaka zile za tuseme kodi ya kichwa, wakakataa kupewa. Sasa yule Maawiya akamuuliza kwa nini hutaki? Akasema wewe hauhusiki na jambo hilo, kama unahusika nina maswali nataka nikuulize. Maawiya akashindwa, akabidi atume mjumbe kwa Saidina Ali, na kwa Saidina Ali naye akasema kumwambia yule mjumbe wa Maawiya kwamba Mwenyezi Mungu awalaani waliokula ini la Hamza, yani kuwasema Bani Umayya, kwa bibi yao anaitwa Hindi binti Utba. Kwa hiyo baada ya hapo Imamu Ali akaambia muulizeni huyu kijana, yani akimwashiria Saidina Hasan wakati huo mdogo, akamwambia isalu hadha, yani Al-Hasan alayhi salam, muulizeni huyu, yani Hasan alayhi salam. Thumma qala, kisha akasema yule mwenye muulizaji wa kutoka Sham, mjumbe wa Maawiya, kam baina alhaqi wal batil, hivyo kati ya haki na batili kuna ngapi? Au kuna umbali gani kati ya haki na batili? Imam Hasan, kisha akaulizwa tena Imam Hasan, wa kam baina samai wal ardi, na kuna vitu gani kati ya mbingu na ardhi? Wa kam baina almashariqi wal maghrib, na kuna nini kati ya mashariki na magharibi? Wa an hadha almahwi alladhi fil qamar, na kuhusu ufuto ambao umo katika mwezi. Wa an qausi alqaza, Na kuhusu penamnongo, upinde wa mvua, ni ile inakuwa na rangi tatu, nyekundu, bluu kama na kijani. Akaulizwa tena Imam Hasan, wa ana hadhihi almajarra, na kuhusu mlima huu, wa an awwalu shay'in tadaha ala wajhi al-ardi, na kuhusu kitu cha kwanza kilichong'aa juu ya ardhi, tueleze. Wa an awwalu shay'in ihtazza alaiha, na juu ya kitu cha kwanza kiliotetemeka juu yake utueleze. Wa anil ainu allati ta'awi ilaiha arwahul mu'minina wal mushrikin, na mto ambao unaelekea huko roho za waumini na mushirikina, mto gani huo? Wa ana asharatu ashiyai ba'dhuha ashaddu min ba'dhi, na utueleze vitu 10 ambavyo kila kimoja ni imara dhidi ya kingine. Faqala al-Hasan alayhi salam, ya akha ahla Sham, Hasan akasema, ewe ndugu yangu mtu wa Sham, baina alhaqi walbatili arba asabi, kati ya haki na batili kuna vidole vinne. Ma raaita biainika fahuwa alhaq, unachojionea kwa macho yako ndiyo haki. Waqad tasmau biudhunika batilan kathira, masikio yako yanasikia batili nyingi sana. Wa baina samai wal ardi da'watul madhlum, na kati ya mbingu na ardhi kuna kilio cha wenye kudhulumiwa wanemshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa muddul basari, na mtazamo wa macho, watu wote wanatazama juu. Faman qala ghairi hadha fakidhbuhu, atakayesema kinyume na haya huo ni uongo wa kwake binafsi. Wa baina almashriqi wal maghribi yawmu matarati shamsi tandhuru ila shamsi hina tatlu wa tandhuru ilaiha hina taghrubu, man qala ghairi hadha fakidhbuhu, kwamba na baina ya mashariki na magharibi kwa siku moja kuna matokeo ya jua ambayo watu wanatazama lile jua wakati inapochomoza, na pia wanatazama hilo hilo jua wakati linazama, na atakayesema kinyume cha hivyo huo ni uongo wake. Kisha akasema Imam Hassan alayhi salam, na ama hii milima ni nguzo za mbingu. Fahabata almaul munhamir, utelemkiwa na maji mengi, ala Nuhi alayhi salam, kwa Nabii Nuhu alayhi salam. Kwa hiyo hayo ndio Hassan akasema kuhusu hii milima ni nguzo ya mbingu, na kutoka katika baadhi yake yanamiminika maji mengi mazuri enzi ya Nabii Nuhu alayhi salam kwa kuangamiza watu wake. Wa amma alqaus alqaza, na ama penanongo, yani lile linazunguka kama rangi nyekundu na bluu na kijani, wakati wa mvua kutoka kuna mawingu fulani anatembea kama nyoka, imekuwa limepinda, ndo anaelezea hapa. Wa amma qaus alqaza, ama lile penanongo, fala taqul qazhi, usiseme kazhi, fa innal kazha shaitan, kwamba kazhi ni shaitan. Walakinaha qausillahi, kwamba lile ni upinde wa Mwenyezi Mungu, wa amana minal gharqi, na linatulinda sisi tusije tukaangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma almahu alladhi fil qamar, ama ufuto ambao upo katika mwezi, fa inna lawul qamaru kana mithlu lawi shams, hakika ya mwanga wa mwezi zamani ulikuwa ni sawa sawa na mwezi, mwanga wa jua. Ilikuwa hamna tofauti kati ya jua na mwezi mwanga wake. Sasa Mwenyezi Mungu akasema famahahu Allah, kwamba Mungu akafuta ule mwanga wa usiku. Waqala fi kitabi, na Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'ani, famahauna ayatan laili waja'alna ayatan nahari mubsira, kwamba tukafuta ule mwanga wa usiku na tukafanya mwanga wa mchana wenye kuona. Kwa hiyo ule weusi weusi unaonekana ndani ya mwezi ni ufutwaji wa ule mwanga kwa mujibu wa Qur'ani tukufu aliyesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma awwalu shay'in tadaha ala wajhi al-ardi fahuwa wadi Dalas, ama kitu cha kwanza kabisa kilichotandikwa juu ya ardhi hapa ni jangwa la Dalas, yeye lenyewe ndio la kwanza kuumbwa hapa duniani. Wa amma awwalu shay'in tazza ala wajhi al-ardi fahiya an-nakhla, Ama kitu cha kwanza kilichotetemeka hapa ardhini ni mtende, ndio mti wa kwanza kuumbwa na mti wa kwanza kuota na ukatetemeka kwa upepo uliokuwa unapigwa. Wa amma al-ainu allati ta'wi ilayha arwahi almu'minina fahiya ainu yuqalu laha salmiyun. Ama mto ambao unakwenda huko roho za waumini na roho za makafiri, nao ni mto unayeitwa Salmiyu, upo katika mbingu huko. Wa amma al-ainu allati ta'wi ilaiha arwahi wa amma al-ainu allati ta'wi ilaiha arwahi al-kafirina fahiya ainu yuqalu laha barhut. Ama mto ambao unakwenda huko roho za makafiri unaitwa Barhuti, na wenyewe pia uko huko mbinguni. Kwa hiyo mto ambao unaitwa Salmiyu ni roho za waumini na mto wa Barhuti ni roho za makafiri. Pia akaendelea kujibu, wa amma almuannath fa insanun, ama mtu anaitwa muannath ni binadamu ambaye aeleweki kama ni mwanamke, pia aeleweki kama ni mwanamme. Basi mtu huyo anatakiwa aangaliwe wakati wa balehe yake. Kama atakuwa ni mwanamke itabainika maziwa yake ataanza kutoka, na kama atakuwa hayakutoka imeota ndevu, basi huyu atakuwa ni mwanamme. Na pia kama anakojoa mkojo unafika ukutani, akisimama karibu na ukuta, huyu atakuwa ni mwanamme. Na kama mkojo wake unamiminika kama vile ngamia, basi utakuwa ni mwanamke. Imam Hasan alayhi salam akaendelea kujibu maswali yale ya mjumbe wa Muawiya kutoka Sham. Wa amma ashratu ashyai ba'dhuha ashaddu ba'dhi min ba'dhi, ama vitu 10 ambavyo imara juu ya vingine. Vitu hivyo kilichokuwa imara zaidi kwa Mwenyezi Mungu, ashaddu shay'un khalaqa Allahu alhajar, yani kitu ambacho imara alichokiumba Mwenyezi Mungu ni jiwe. Ashaddu min alhajari hadid, na kilichokuwa imara kuliko jiwe ni chuma. Wa ashaddu min alhadidi nara, na kilichokuwa imara kuliko chuma ni moto. Wa ashaddu minan nari ma'u, na kilichokuwa imara kuliko moto ni maji. Wa ashaddu minal ma'i sihabi, na kilichokuwa imara kuliko maji ni mawingu. Wa ashaddu minas sihabi rihu, na kilichokuwa imara kuliko mawingu ni upepo. Wa ashaddu minarihu malak, na kilichokuwa imara kuliko upepo ni malaika. Wa ashaddu minal malaki malak almaut, na aliyokuwa imara zaidi kuliko malaika ni malaika wa kifo. Wa ashaddu minal malaki almauti wa ashaddu minal mauti amrullah, kwamba na kilichokuwa imara kuliko malaika wa mauti ni kifo chenyewe, na kilichokuwa imara kuliko kifo chenyewe ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia akaendelea kujibu Imam Hassan alayhi salam majibu mengi, na akawa amemfafanulia na akapata jibu kumpelekea Muawiya. Habari hizo ukitaka kuziona utazipata kitabu kiitwacho Ajaibu Ahkami Amirul Mu'minin alayhi salam katika ukurasa 204 katika hadithi ya 194 Masailu Ibn Asfari ndio utaipata huko. Na pia katika maelezo ya Qur'ani sura ya 57 aya ya 22 pia wameelezea kwa ufupi zaidi. Kwa hali hiyo Imam Hassan alayhi salam kuzaliwa kwake, kwa sababu kazaliwa safi, alikuwa na uwezo wa ubongo kuweka kichwani na mambo yote aliweza kuyapokea. Ndiyo maana Mtume akaona baada ya kufa, akifa Saidina Ali, khalifa awe huyu Saidina Hassan, kutokana ni wasafi. Kama vile Mtume alisema nimezaliwa ndani ya ndoa, sikuzaliwa ndani ya zinaa tokea Adam. Na pia na huyu ana uwezo wa kusema kwa sababu baba yake na mama yake wameoana kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mama yake kazaliwa kutokana na Mtume, na Mtume alimoa Bibi Khadija kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa kanuni zile ambazo Mwenyezi Mungu ameziridhia. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema, anil Hasani qala, kutoka kwa Saidina Hasan alisema, innal arda awwalu ma khalaqtu min indi baitil maqdas, kwamba ardhi sehemu ya kwanza kuumba niliumba katika Baitul Maqdas. Wada'tu tinatin faqila laha, nikaweka udongo na nikaiambia idhhabi, nenda, hakadha wa hakadha wa hakadha, nenda hivi na hivi na hivi. Wa khalaqtu ala sakharati, nikaumba juu ya jiwe. Wa sakharatu ala huti, na jiwe juu ya chewa. Walhuti ala almai, na chewa kawa juu ya maji. Fa asbahati wa hiya tamiu Akaanza kuogelea ndani ya yale maji. Faqalat almalaika, akasema malaika, ya Rabbu, ewe Mola, man yaskunu hadhihi, nani ataishi humu? Fa asbahatu aljibalu fiha, akanitakuwa mimi ni imara humo, au tadan, yani akafanya kuwa imara, au tadan jibalu, ile milima akaifanya kuwa imara. Faqalat malaika, akasema malaika, ya Rabbu, ewe Mola, akhlaqta khalqan huwa ashaddu min hadhihi, umeumba viumbe bora na imara kuliko milima. Qala, akasema alhadidi, nimeumba chuma mimi. Qalu, wakasema tena malaika, fakhalaqta khalqa huwa ashaddu min alhadidi, je, umeumba kiumbe kilichokuwa imara kuliko chuma? Qala, akasema Mwenyezi Mungu, naru, nimeumba moto mimi. Qalu, wakamuuliza tena, fakhalaqta khalqan huwa ashaddu minan nari, je, umeumba kiumbe kilichokuwa imara kuliko moto? Qala, akasema almau, nimeumba maji mimi. Qalu, wakamuuliza tena, fakhalaqta khalqan huwa ashaddu min almai, je, kuna kiumbe umekiumba kukuzidi maji? Qala, akasema arrihu, upepo. Qalu, akasema fakhalaqta khalqa huwa ashaddu min arrihi, je, kuna kiumbe umeumba imara kuliko upepo? Qala, akasema albannau, wakasema wajenzi. Qalu, wakasema fakhalaqta khalqa huwa ashaddu min albannai, je, umeumba viumbe kuzidi hivyo majengo? Qala, akasema Adam, Nabii Adamu alayhi salam. Kwa hiyo utakuja kuta Mwenyezi Mungu alimpa uwezo wa kujibu maswali na haya haliyasoma Imam Hassan, na akawa anayatoa moja kwa moja kwa kumsikiliza tu babu yake, sio kwamba aliingia shule, hapana. Kwa kumsikiliza tu babu yake, basi akawa ameweza kujua mambo kama haya. Na pia katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na hadithi inaeleza Abd ibn Hamidi wa Ibn Jariri wa Ibn Mundhir an Mujahidi fi qawlihi wa khalaqnakum azwaja qala ithnaini, kwamba nikawaumba wake wa kiume, akasema wawili. Wa fi qawlihi waja'alna an-nahara maasha, na katika kauli yake nikaifanya usiku kuwa ni sehemu ya kuishi. Qala, akasema yabtaghuna min fadlillah, wakitafuta katika fadhila ya Mwenyezi Mungu. Wa fi qawlihi, na katika kauli yake waja'alna sirajan wahaja, nikafanya taa yenye kuangaza. Qala yatalaalau, kwamba inatoa mwanga. Wa anzalna minal musirati, qala arrihu, kwamba nimekatelemsha kutoka musirati, akasema hiyo musirati ni upepo. Maan thajaja, maji mengi yenye kubujika. Haya majibu yote alikuwa anatoa Saidina Hassan alayhi salam kwa ajili ya wale Mayahudi, nini, wale watu wa Sham waliokuja kumuuliza. Kwa maana hiyo Imam Hassan alayhi salam yeye ni mmoja katika watu wenye taaluma kubwa na pia ni mwenye elimu ya hali ya juu, na hawi mjinga kwa lolote lile. Na kwa sababu hiyo Imam Hassan alayhi salam alisema, Imam Hassan, hilaku nasu fi thalath, watu wote duniani unaowaona watakuja kuangamia katika mambo matatu, hawatoenda zaidi ya matatu. Humo ndo mtego unaowanasa wanadamu. Saidina Hassan anasema wakati huu angaliga mdogo. Alkibri, jambo la kwanza mtu ataangamia kwa kibri. Walhirsi, na pupa. Walhasadi, na roho mbaya, uhusuda. Hayo matatu ndio mtu ataangamia siku ya Kiyama. Falkibru hilaku dini wabihi luina iblis. Kibri, mtu anaangamia ndani ya dini yake kwa sababu ya kibri. Ibilisi alilaaniwa. Kwa hiyo laana ya Ibilisi ilimfika kwa sababu ya kibri, aliposema asjuda liman khalaqta tina, ni sujudu ulipoumba kwa udongo. Pia akaelezea walhirsu, na pupa, aduu nafsi, ni adui ya nafsi yako wewe mwenyewe. Ukifanya pupa unajifanya mwenyewe. Wabi akhraja Adam min aljanna, na kwa hilo Adamu alitoka peponi, alifanya pupa ya kula lile tunda. Walhasadi raidu sui, na husuda ndio mkuu wa maovu. Wa minhu qutila Qabila Habila, kwa hiyo Kabila limuua Habili. Kwa hiyo hadithi hii ya sasa hivi utaipata katika Nur Abswari katika fadhila za Hasan ibn Ali katika ukurasa 134, na ile hadithi ya mwanzo niliyosoma utaipata katika Durul Manthuri juzu ya 6 ukurasa 306 Qur'ani 78 aya ya 7, ndio utaipata kile kisa cha kwamba Mwenyezi Mungu anaulizwa na malaika na yeye anajibu. Na pia kile kisa cha mwanzo kabisa kirefu kilikuwa kimetoka Katika kitabu Ajaibu Kadhaya Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talibi katika ukurasa 205, katika mlango wa 205 katika hadithi ya 194 utaipata zote hizo. Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatakasa na pia walipata elimu ya hali ya juu, na kwa elimu hiyo yao ya hali ya juu waliweza kujibu mambo yote na hakuna matatizo kwao kusema kwamba ili sijui wala tukaulize fulani. Ndio maana hata alipokuwa anazomewa Imam Hassan angali mdogo aliambiwa hujui kadogo dogo tu, na kwa kweli kwa umri aliokuwa nao alikuwa anafaa kwamba hasijue, lakini ye mwenyewe akasema wa aiba ma sa'altu wa aina aibi faqihan bal idha jahala aljuhul fa in takun qad jahalta fa inna indi shifaa aljahli ma sa'ala su'ul wa bahru la taqsimuhu ad-dawali turathu kana awrathathu rasul. Haya maneno ya Imam Hassan alayhi salam. Maana yake anasema wa aiba, wananiambia watu umeaibika. Ma sa'altu, sikumuuliza mtu yoyote, wa aina aibi, aibu yangu iko wapi? Shairi hilo. Faqihan bal idha jahala aljuhuli, mimi ni mwanazuoni bali najibu kila analoshindwa mjinga. Fa in takun qad jahalta fa inna indi, kama wewe umekuwa mjinga kwa hakika mimi ninayo shifaa aljahli masaala suuli, tiba za ujinga kwa swali lolote atakayeuliza muulizaji. Wa bahru la taksimuhu dawali, ni bahari elimu yangu sawa na bahari isiyogawika kwa ndoo za maji. Turathu kana aurathatuhu rasuli, ni mirathi alinirithisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Utaona shairi hili katika kitabu ya Nabiul Maajizi ukurasa wa 60, muujizati li Maulana wa Imamuna al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Kwa hali hiyo leo tunakumbuka kuzaliwa kwa mtu mwenye elimu, mwenye ubongo, aliyesoma kwa mtume na kwa baba yake, mwenye kumbukumbu, mwenye kutaalamika tokea utoto. Kwa hiyo alikuwa ni tegemezi la Waislamu na ni khalifa wa pili wa Waislamu. Wasayalamu alladhina dhalamu ayun munqalabu yanqalibun. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ya Maulaya Ali, ya Maulaya